Kwanza leo nitafunga.
Wewe unafanya makusudi tu, si ndio?
Sifanyi makusudi, mimi nitafunga brother.
Hebu nitazame. Nitazame mimi jinsi nilivyo.
Kanzu ndio umevaa kanzu.
Unanijua vizuri.
Ndio.
Nilikuwaje huko kipindi cha nyuma?
Ah, brother, chafu kunuka.
Nilikuwa chafu kunuka eh?
Chafu kunuka eh.
Sasa kama mimi nimeweza kubadilika na kumrudia Muumba wangu na kuwa smart, wewe kitu gani kinakushindwa kubadilika? Sasa leo utanijua mimi nani. Tembea.
Sasa brother, unanipeleka wapi?
Tembea huku, tangulia mbele.
Mama atanitafuta brother.
Tangulia. Huku, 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 huku.
Brother, mama atanitafuta. Mama atanitafuta brother. Mama atanitafuta brother.
Shehe wangu, naomba unielekeze jinsi ya kuchukua udhu, nataka twende tukaswali wote.
Tapata nafasi ya kutubia, ya kutubia, nitasamehewa. Tapata Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan. Tapata nafasi ya kutubia, ya kutubia, nitasamehewa. Tapata nafasi ya kutubia, ya kutubia, nitasamehewa. Halalisha tauba yako kumfikia, kumfikia, utasamehewa. Jichanganye na wenzako kwenda misikitini.
Kwa nini unafanya vitu kama hivyo mdogo wangu? Wazazi wetu wametulea katika misingi mizuri kabisa ya dini. Niangalie dadako. Naenda sawa na Mungu anavyotaka. Hebu cheki mavazi uliovaa saizi, mchana wote wa Ramadhani kama huu. Mbona una aibu wewe? Kwa nini unafanya vitu kama hivyo Zena? Unaniumiza sana Zena. Naumia sana moyo wangu kukuona hivyo mdogo wangu unapotea.
Sasa dada, mimi mbona sikuelewi? Eh? Mavazi na Ramadhani vinahusiana nini? Unanifunga dadangu, nieleweshe vizuri ili nikuelewe.
Zena, Mungu hapendi unavyofanya. Ishi basi kama mimi nilivyo. Kuwa kama mimi nilivyo. Ramadhani inatakiwa kuheshimiwa sana. Na kila mtu anauheshimu mwezi. Kwa nini wewe? Dini zote zinauheshimu mwezi. Wewe mwenye dini yako unashindwa kuuheshimu mwezi. Mimi sipendi sana unavyofanya hivyo. Natamani mdogo wangu ungekuwa saizi uko madrasa, unasoma, unaweka vitu kichwani, umjue Mungu anasema nini. Lakini inashindikana.
Sawa dada, nimekuelewa.
Ibada zako mabaya weka pembeni. Ya Ramadhan, mwezi wa kufanya tauba. Ya Ramadhan, mwezi wa kufanya
Kwa hatua ambayo umefikia na kwa msimamo ambao ulionyesha siku ya leo, nilikuwa nahitaji kujua kipi hasa kilichokusibu na kipi hasa kilichokukuta hadi umeamua kubadilika kuingia na kumrejea Mola wako alokuumba.
Nimeamini Mungu yupo. Hawa watu wanaosema hakuna Mungu wanakufuru, na sijui mwisho ukifika adhabu yao itakuwaje na watakuwa katika fungu gani. Mimi nimeona kitu kikubwa sana, ni kitu cha ajabu mno.
Kitu gani hasa ambacho ulichokiona mpaka umefanya, yaani kimekufanya uwe umehuzunika, umekuwa mnyonge, yani mpaka tafadhali, unajua sijazoea kabisa kukuona hivi.
Mimi bwana, usiku wa jana niliota ndoto.
Ndoto.
Nimeota ndoto mbaya sana, na naamini hii ndoto ni ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba niachane na yale yote mabaya niliyokuwa nayafanya, nirudi kwake. Nimeota kuna shimo kubwa sana. Ndani ya lile shimo kulikuwa kuna waka moto, sio moto wa kawaida ambao wewe umezoea kuuona kila siku. Sawa. Ni moto wa tofauti sana, na mbaya zaidi, kuna mtu sijui ni malaika mtoa roho amenishika, ananivuta, ananitumbukiza katika lile shimo. Nimepiga kelele zangu zote, nimetumia nguvu zangu zote, hakuna mwanadamu hata mmoja aliyetoka kuja kunisaidia. Hakuna hata kiumbe kilichokuja kunisaidia katika janga lile. Hapo ndipo nikapata akili, kumbe Mwenyezi Mungu pekee ndiye anaweza kusimama na wewe hata wakati wa shida, lakini sio mwanadamu. Basi yule malaika wakati ananivuta ananitumbukiza, yani ndo nipo katika hatua ya mwisho naingia, yani nimeshaanza kuungua huko chini, nipo kwenye hatua ya mwisho ndo nataka animalizie tu, mimi nakuja nashtuka usingizini. Nikasema hapana, lazima nibadilike, huku ninakokwenda si salama. Hicho ndicho kilichonikuta mpaka nimeamua kubadilika na kufanya ibada.
Unajua mwanamke wangu wewe mzuri sana.
Okay. Mi nashukuru.
Alafu hakuna siku niliyofurahi kama leo.
Unishindi mimi.
Kweli.
Mimi ndo nime.
He, mjomba. Vipi mjomba? Eh? Mwezi wa Ramadhani yote huu mjomba. Wewe kila siku unatoka na wanawake tu ndani. Ukipata 2000 3000 wewe wanawake, unabadilisha wanawake kama nguo.
Haya ndo maisha ambayo mimi nimejichagulia kuishi. Alafu kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
Kelele, maisha gani unayojichagulia wewe unaamua kuishi? Wewe usiniletee jeuri zako, nisikilize kwa makini. Mimi sio mtoto mwenzio. Unanielewa? Mimi ningeamua kumuua mama yako, wewe usingezaliwa. Usiniletee jeuri kama hizo, mimi mpumbavu mkubwa wewe. Wewe unaniletea jeuri mimi?
Sikia mjomba, mimi nakuelewa sana. Alafu mjomba, mimi nakuheshimu sana. Ila nilishakwambiaga mara nyingi tu. Nimeshakuwa mtu mzima. Nina maamuzi mwenyewe ya kujichagulia maisha ya kuishi.
Hauna maamuzi ya kujichagulia wewe kuishi. Nauliza huyu binti umemtolea wapi? Wewe binti unaitwa nani?
Naitwa Zena
Zena, unatokea kwenye familia ya kina nani?
Shekingo.
Shekingo anavaa nguo fupi fupi kama hizi Firauni mkubwa wewe. Ah, wewe sio mtoto wa Shekingo, labda mtoto wa baba yake mdogo.
Mjomba, nisikilize.
Sio Shekingo mwenyewe namjua mimi marehemu.
Mjomba nisikilize. Nisikilize mjomba. Mjomba, mimi nakuheshimu sana. Alafu kuna vitu vingine haina sababu ya wewe kutaka kuvijua. Nishakwambia haya ndio maisha ambayo mimi nimeshajichagulia kuishi. Na wewe una maisha yako. Kama umeamua kuna njia kwenda peponi, mimi niachie njia yangu mimi kwenda motoni niache.
Sawa mjomba, mimi nakuachia wewe mjomba. Wewe uende motoni, mimi niende peponi. Naomba utaniomba mkono namna hiyo wakati napepea. Haya mjomba, endelea na mambo yako.
Nikwambie kitu. Unajua mjomba wangu ni mjanja kienyeji. Ndio maana anakuwa na maneno mengi sana.
Ila tumeondolewa modi yote mpenzi.
Sikia bwana, sikia.
Mbona hivi lakini?
Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi mjomba?
Salama tu.
Wapi mjomba hiyo?
Da, mjomba, mimi naelekea masjid hapa.
Ah, mjomba bana wewe kwa masjidi na kukubali sana mjomba.
Mm.
Hivi mjomba, mimi nataka nikuulize kitu kimoja mjomba. Hivi kwa nini yule kijana mwenzenu bwana Kitoi au Sultani, kwa nini mnashindwa kumpambania na yeye awe anaelekea msikitini ili awe anapata hata rakaa mbili au moja kwa siku, Ili ajue naye umuhimu labda katika maisha. Je, mbele huko labda anaweza akapata na tatizo lolote akamkumbuka Mwenyezi Mungu, unanielewa? Au anaweza akafa akafanyiwa hata maovu yake kidogo yakapunguzwa, unanielewa mjomba? Lakini mjomba, kijana mwenzenu sasa hivi kabadilika. Unajua mjomba, yule kijana kabadilika kwa mambo mawili au matatu. Yule kijana mwezi wa Ramadhani wote huu anazini. Mimi juzi nilikutana naye yule kijana, mimi natoka zangu Kizuiani, unaelewa, msikitini kwa Sheikh Kingo.
Yeah.
Naenda pale nyumbani namkuta yule bwana wanaagana na mpenzi wake. Huyo sio mpenzi wake wa kwanza, huyo kama sio watatu mpaka sasa watatu au wanne. Kila siku nikienda anabadilisha, kama anabadilisha t-shirt zake anavyobadilisha na wanawake anabadilisha hivyo hivyo. Ina maana mwelekeo sasa hivi kwa mjomba wangu ushakuwa unapoendea sipo. Mjomba nilivyokutana naye naanza kumueleza mjomba wangu, mjomba anachoniambia anakijua, ananiambiaje unajua? Wewe mjomba bwana nisikilize kwa makini. Nikamwambia kelele. Kumwambia kelele akatulia, lakini kutulia kwake akaniambia nisikilize kwa makini mjomba. Mimi sasa hivi kila mtu yeye anaangalia kwenye mwelekeo wa njia yake. We mjomba, kama njia yako peponi, mimi njia yangu motoni. Kwa hiyo mjomba, unachofanya utajua mwenyewe, kila mtu na njia yake. Umeelewa? Mimi nikamwambiaje kama kila mtu na njia yake. Mimi mjomba, ninachokwambia mimi nisikilize, kama mimi ni mjomba wako. Mimi ningemwoa mama yako wewe, ina maana wewe usingenijua mimi kwamba kuwa na mjomba wako na wala wewe duniani usingetokea. Kwa hiyo mjomba yeye akanikana. Katika kuonekana kwake mimi nikamwambia bwana mjomba, nisikilize. Mimi kama ni mjomba wako, mimi nitavyokuwa naingia peponi. Je, ipo siku mimi utakuja kunikumbuka? Kwa sababu mimi nitavyokuwa naenda peponi, wewe unaenda motoni, utaninyoshea mkono, utakuwa unalilia mjomba, nisaidie.
Ndio.
Mimi nitamwambia bwana, wewe endelea na moto wako, mimi naenda na pepo yangu. Naelewa shehe hapo. Yule bwana kila nikimweka kwenye njia hii, yeye anaenda njia hii. Kwa hiyo tupo njia panda. Sasa ninachokuomba shehe wangu, maalimu, kwa sababu wewe tunakutana pale msikitini, hii ni darasa nimekugea. Kama hili ni darasa, wewe unatakiwa ukae na yule bwana Sultani, uongee naye, umwambie bwana Sultani, ndugu yangu, sasa hivi dunia imebadilika. Kama dunia imebadilika sasa hivi fanya hivi, fanya hivi. Nadhani wewe kwa sababu ni kijana mwenzako ukimwambia anaweza akabadilika. Sasa mjomba, mimi nakuachia wewe, wewe inabidi ucheze naye yule bwana. Mimi sasa hivi kusema ukweli nishamshindwa kwa sababu tushachenjiana.
Kusema kweli mjomba, kwa jinsi hali ya Sultani jinsi ilivyokuwa, mimi nikajua labda nyinyi familia kwamba mnaona mmekaa naye mmenani au mnapendezewa kile kitendo, ila kwamba kwa mimi kama rafiki yake mimi nitajaribu kukaa naye chini na kumuelewesha kwamba jinsi dini inavyohitaji nini. Kwa sababu yule ni kijana mwenzangu unajua. Nimekuwa naye, nimesoma naye mimi. Na jinsi kwa hali alivyokuwa anaenda nayo anapotea.
Inabidi umuelimishe ajue, mwambie, mpe darasa hata la msikiti, kwa sababu wewe nakuona kwenye vikao vingi, mialiko mingi ya futari mwezi wa Ramadhani kama huu unakuwepo. Sasa kijana kama yule anaona mialiko yeye kwake imekuwa yani akialikwa kama anachukuliwa vile anaenda polisi, yani anaogopa hata mialiko. Kwa hiyo kitu ninachokuomba bwana shehe wangu, naomba ujitahidi sana kumpambania bwana Kitoi.
Sawa mjomba. Sawa, nimekuelewa. Tuwahi basi masjidi basi.
Haina tabu.
Hivi nyinyi wapumbavu, niliwaambia kitu gani mimi? Niliwaambia nini mara ya mwisho nimewakuta kule vichochoroni?
Lakini brother Gobole, si tulishaongea siku hiyo tukamaliza brother. Hivi vitu vingine vitu vya kawaida.
We koma kabisa kuniita Gobole. Nilishakwambia jina la Gobole nimeshalizika siku nyingi. Situmii Gobole mimi. Kwa hiyo koma kuniita Gobole. We mtoto wa kike. Wewe nilikwambia nini siku hiyo?
Uliniambia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa hiyo hiki unachokifanya leo kitu gani? Ina maana mimi mmeniona mpumbavu, kile nilichokizungumza siku ile ina maana mmekipumbaza, mmekiacha pale pale, si ndio? Kwanza njoo.
Brother.
We, kimya, kimya. Njoo, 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 njoo. Sogea. Tulia, tulia hapo hapo. Sawa. Sasa Kwa nini unaendelea kufanya upuuzi?
Alinifuata huyu.
Wewe una akili mpaka unamsikiliza huyu mwenda wazimu?
Hapana, mimi nilikuwa natoka huko akanifuata njiani.
Mwanzo na mwisho kuona unafanya upumbavu kama huu. Leo mnapita tena vichochoroni na wakuta mmeshikana tu hapa, mnatembea bila mpango, mnashikana shikana na nguo zenu hizi za kishenzi shenzi. Ina maana wewe hujanielewa nilichokizungumza siku ile.
Alinifuata mwenyewe,
Kwa hiyo wewe una akili ya kujiongoza mwenyewe mpaka huyu mwendawazimu mwenzio akuongoze. Kwa hiyo wote walemavu wa akili mmekutana, si ndio? Una akili wewe? Haya, potea, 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 potea. Potea, potea. Okota, okota viatu vyako. Potea. Potea. Wewe nilikwambia nini?
Sasa Gobole sikia sio?
Wewe, sikia nini?
Brother nisikilize brother sawa. Mimi naelewa kama kuna kuswali, naelewa kama kuna kufunga. Mimi kwanza leo nitafunga.
Wewe unafanya kusudi tu, si ndio?
Sifanyi makusudi mimi nitafunga brother.
Hebu nitazame. Nitazame mimi jinsi nilivyo.
Kanzu ndio umevaa kanzu.
Unanijua vizuri.
Ndio.
Nilikuwaje huko kipindi cha nyuma?
Ah brother chafu kunuka.
Nilikuwa chafu kunuka, eh?
Chafu kunuka.
Sasa kama mimi nimeweza kubadilika na kumrudia Muumba wangu na kuwa smart, wewe kitu gani kinakushindwa kubadilika? Sasa leo utanijua mimi. Tembea.
Sasa brother unanipeleka wapi?
Tembea huku, tangulia mbele.
Mama atanitafuta brother.
Tangulia. Huku, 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 huku.
Brother mama atanitafuta. Mama atanitafuta brother. Mama atanitafuta.
Mchana wa Ramadhani unakula hadharani, wewe ni wa dini gani? Unamkufuru Manani? Hawataki nikubali kwamba nimebadilika, imani yangu shwari, moyo umetakasika. Mimi imani yangu itabaki mpaka siku nikifa. Yani imani
Hivi wewe kwa nini umefika? Na umefika kufanya nini?
Yaani wewe Gobole, rafiki yangu, chafu yangu, unauliza nini leo mjefuta nini hapa?
Sikiliza bwana, shika adabu yako. Kwanza hilo jina la Gobole lilishakufaga. Gobole alishakufa. Mimi sasa hivi naitwa Sheikh Msami. Sawa? Kwa hiyo marufuku kuniita jina la Gobole. Sitaki. Makofi shana.
Ah. Yaani leo naitwa Sheikh Msami. Nina Gobole imekufa.
Anasema kimekuleta nini?
Ah. Kwanza rafiki yangu simu kwa mpira, simu kwa mpiaji basi. Yaani majuzi kati ninapokuambia majuzi kati tumetoka hapo baa maua hapo. Tunakupiga mshindo, ni bonge la mshindo. Kaba sana. Tumechukua sana mali, tumechukua sana mali yani. Alafu rafiki yetu haupo. Una wiki maskani hujatokea. Unakaa kaa tu hapa nyumbani hapo. Yaani sio bure mimi sitakuwa umelogwa.
Hapo tunavunjiana heshima sasa. Yaani mimi na wewe hivi tulivyo tuko kwa mtazamo tu, nani ameroga?
Ah, wewe utakuwa umelogwa. Na huyu mdogo wako huyu mdogo wako ndio ambaye amekuloga wewe. Yaani sio wewe kabisa.
Sikiliza bwana. Wewe kama unataka uwe urafiki na mimi, naomba acha kukaba, acha kuvuta bange, acha kufanya mambo yako ya ajabu na hizo rasta zako unyoe. Uwe Muislamu safi, ufanye ibada, ndo tutaendana na mimi. Tofauti na hivyo, naomba uondoke.
Kwanza kwa nikwambie kwanza, unajua nimekuja hapa kama kuja kupa taarifa. Yaani kuna kutoka kuna bonge la dili. Unajua bonge la dili? Yaani mihela kem kem nje nje yani. Afu wana wote wapo maskani. Yaani tunakusubiri wewe tu. Kwanza rafiki yangu unaachaje kuacha bangi kwanza? Bangi jisivyo kwa tabu. Unaacha vipi kukaba? Kukaba kupo kwa vizuri. Unaacha vipi? Yaani anapokuambia dili la leo sio dili dogo.
Sikiliza bwana, nimeshakwambia mimi sina urafiki na nyinyi. Sijui chafu yako, sijui mchafu wako, mimi sio mchafu wenu. Mimi sasa hivi ni msafi, nafanya ibada, nimemrudia Mwenyezi Mungu. Naomba uondoke.
Ah, siondoke peke yangu. Yaani mwanangu sana chafu yangu. Gobole chafu yangu. Niondoke peke yangu hapa nimekuja niondoke peke yangu. Watu watusubiri. Ah, sio kweli hapa tunaondoka wote.
Kwa hiyo tuondoke wote.
Eh, hapa tunaondoka wote.
Ah, poa, nisubiri.
Sasa mbona sio kama hawa bwana. Kavue gauni lako tuondoke bwana. Unakaa kaa hapa rafiki yangu tu. Madili yanakupita.
Ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka.
Ah, rafiki yangu mambo gani sasa rafiki yangu sawa nichitia vipi sasa?
Ya Ramadhan,
Nashukuru sana kwa kukufika hapa nyumbani kwako. Maana mguu wangu kutoka huku kuja hapa ni kwa sababu yako wewe. Hivi kwa nini unamsumbua sana mdogo wangu?
Mdogo wako yupi?
Ina maana umjue? Gobole, usitaki kutafuta matatizo na watu. Tabia mbovu ulizokuwa nazo acha ziendelee. Usijifanye una dini sana ambayo kupita maelezo, ukawazidi wengine wote ambao wana dini. Gobole, we ni mtu wa tabia mbaya sana. Acha kuniharibia mdogo wangu, acha kunizalilishia mdogo wangu, sipendi.
Sikiliza dadangu. Mimi naona leo umekuja kunitukana, umekuja kuifanya somo yangu iwe iharibike, umekuja kuniharibia siku. Kwanza kabisa mimi nimeshasema jamani, siitwi Gobole. Mimi naitwa Sheikh Msami. Mbona mnielewi jamani? Mimi sio Gobole. Jina la Gobole lilishakufaga zamani.
Gobole, wewe utabaki kuwa Gobole na utabaki kuwa ni mtu mwenye tabia mbovu tu. Yule mdogo wangu ni mshenzi, acha nimtibie mwenyewe ule ushenzi aliokuwa nao. Wewe sio mwalimu wa yule mtoto, wewe sio mkufunzi wa yule mtoto. Kwa nini unaniharibia mdogo wangu?
Hivi wewe Muislamu kweli wewe?
Unanionaje?
Uislamu huu wewe, Uislamu gani unamuona mdogo wako anatoka nyumbani, anavaa nguo za utupu, mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, anapita barabarani, anaonyesha maungo yake, na wewe kama dada yake eti umevaa na juba kabisa, umeridhika, wewe ni Muislamu, unamwachia tu kweli?
Zile nguo ambazo fupi unaziona wewe, wenzio wazioni. Sawa? Na kama fupi basi anakuvalia wewe mshenzi mwenzie. Maana wewe ni mshenzi kati ya washenzi wote. Gobole, usijifanye una dini sana. Usinipande kichwani, sawa? Sipendi. Amevaa nguo fupi ni zake. Wewe mshenzi ndiye uliyemuona kama amevaa nguo fupi. Kwa nini ulimtamani?
Tapata nafasi ya kutubia.